Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alayka ya Habiballah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra wa ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aya hii inakwenda sambamba na hapa mahala ambapo tupo, na aya hii inatukumbusha maswaib, inatukumbusha mabalaa, inatukumbusha mitihani iliyowakumba kizazi cha Mtume katika historia, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitambua ya kwamba kizazi cha Mtume kitakumbwa ni kitu gani, kana kwamba Mungu alijua watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume watatokewa ni mtihani gani katika historia. Mungu akamwambia mtume wake, waambie ya kwamba sitaki malipo yoyote ila wakipende kizazi changu. Lakini huenda yale yaliyokuwa anayajua Mungu ndiyo yaliyokuwepo katika historia. Uwepo wenu kwenye mahala ambapo wamezikwa masharifu. Masharifu si watu wa huku, masharifu ni watu wa Madina. Ilikuwaje kuwaje masharifu wakatoka Madina wakafika mpaka katika ardhi hii? Mtume anawaambia watu wake kwa maelekezo ya Mungu, sitaki chochote illa almawaddata fil qurba, nachowatakeni ni mkipende kizazi changu, hilo ndio nalolitaka. Lakini ndugu zangu wapendwa, kilichotokea ilikuwa ni tofauti ya hivyo. Tarikhi inatuonyesha wazi wazi, baada ya Bwana Mtume kuondoka kwenye hija yake ya mwisho mwezi 18 alipomtangaza Ali kama kiongozi wa umma, dunia yote ikatambua, dunia yote ikajua kwamba kiongozi baada ya Mtume kuondoka duniani ni Sayyidina Ali. Maneno hayatosahaulika haya, man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Mtume akaanza msafara, akaja akarudi zake Madina. Lakini tukaona mtu aliyoondoka baada ya kupata habari akenda Madina kumjadili Mtume, tena wala hakumuita kwa jina la Mtume, akamuita kwa jina la ya Muhammad. Ulituamrisha kadha, ukatuambia kadha, yote tumekubali. Haujaridhika na hayo mpaka unataka uondoke duniani. Unamchagua mtoto wa ndugu yako, unamchagua mdogo wako ndiyo arithi kiti chako, Haya ni yako au ni ya Mungu? Fitna zikaendelea mpaka Mtume anakaribia kufa. Mtume yuko pale, ndiyo anataka kukata roho, anataka kuandika wasia. Anawaambia, nipeni karatasi na kalamu, niwaandikieni wasia ambao hamtopotea milele. Alichojibiwa Mtume, aliambiwa Mtume amechanganyikiwa. Kwa lugha nyingine nzuri, aliambiwa Mtume ana kichaa. Maana kuchanganyikiwa kwa lugha nyingine ni kichaa. Innahu la yahjur. Na wakatambua Mtume anataka kuandika nini, kwa sababu hija ya mwisho alisemaje? Alisema, mkikamatana na huyu Ali na wale aliyowataja hamtopotea milele. Pale wakatambua anataka aseme lile lile, lan tadhillu ba'di abada, anataka aandike kile kile. Akaambiwa anachanganyikiwa. Akatoa amri watoke kwenye jeshi la Usama, hakuna aliyekubali kutoka. Akawafukuza Mtume chumbani kwake, tokeni, hairuhusiwi kuvutana na kugombana mbele ya Mtume. Mtume akaiaga dunia na akaonyeshwa kwamba hatujaridhika na wewe. Akazikwa ni watu ambao hawazidi idadi ya vidole. Yote ni kutaka kumlipizia kwamba yale uliyoyasema kule Ghadir Khum, yale uliyoyasema ya kuwatanguliza watu wa nyumbani kwako, hata kama ni kwa amri ya Mungu, hatuko radhi nayo. Maiti yake wakasusiwa watoto wake, wakasusiwa watu wake, akazikwa na idadi ndogo, mpaka Mtume katika maradhi yake, ukimsoma kwa makini, ana maneno mazito anayowahusia wanawe, anayomuhusia al-Imam Ali, anayomuhusia Hasan na Hussein, na kuwaambia yatakayowakumba baada ya wao kuondoka duniani. Mtume akaondoka duniani akiwa hana raha, akiwa kuna watu amewatamkia lugha mbaya, lugha ya kutisha. Mtume alipofumba macho tu, vita vikaanza kwa watu wake. Masharifu hawa ambao tumekuja kuwatembelea Kaole, tofauti yao hawa na watu wengine, hawa hawali zaka. Zaka hawa hawali wajukuu wa Mtume na watoto wa Mtume. Hawa Mungu amewawekea fungu lao maalum linaloitwa khums, 1 ya 5, ndicho wanachokula. Lakini kazi ya kwanza kupambana na watu wa Mtume, kitu cha kwanza baada ya Mtume kuzikwa, baada ya Mtume kuondoka duniani, kitu cha kwanza, posho waliokuwa wanapewa au khumsi yao ikaondolewa ili wafe na njaa, na mirathi yao ikazuiliwa. Na jambo la khilafa na utawala baada ya Mtume nalo likapigwa marufuku. Mali alizokuwa amepewa Fatima na baba yake kwenye maisha yake zikazuiliwa. Maulati Zahra akabakia analia usiku na mchana, Akimkumbuka baba yake. Wakati mwingine akitoka anakwenda kwenye kaburi la baba yake, anamwambia baba, madha laqina ba'dak, tumekumbwa na nini? Mbona ni baada tu ya kuondoka duniani mambo yamebadilika, kumetokea kitu gani? Bi abi wa ummi, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali alitambua kitu gani kitamkumba Zahara na wanawe wakati wa ndoa yake. Zahara ashapelekwa kwenye nyumba ya mumewe. Mtume akachukua mkono wake, mkono wa Ali, akauweka juu ya mkono wa Fatima, ambao hawa ndio wanazaa masharifu. Akaweka juu ya mkono wake, anahusia, anamwambia Ali, na kukabidhi amana. Huyu mtu ninayekupa ni amana. Amana hii uiangalie kwa makini. Lakini billahi alaik, amana hii imerejea akhira, imekwenda kwa Mungu ikiwa ni mifupa mitupu. Katika watu waliokuwa wanafanana na Mtume, na maswahaba wenyewe wanasema alikuwa ni Fatima. Maswahaba wanasema ulikuwa ukimuona Fatima akitembea hutofautishi mwendo wake na mwendo wa Mtume. Baada ya kuondoka baba yake, kilio kikazidi, akifikiria yale yote yaliyobadilika. Mambo yamebadilika moja kwa moja, sivyo ilivyokuwa. Historia inatuambia akawa analia mchana na usiku, anamlilia baba yake. Watu wakwenda kwa Ali, wakazi wa Madina, wakenda wakamwambia Ali, mwambie mkeo ima achague aliye usiku au aliye mchana, lakini sio muda wote abakie analia. Amirul Mu'minina Ali akenda kumjengea binti ya Mtume nyumba iliyoitwa au kibanda kilichoitwa Baitul Ahzan. Mwenyewe akawa anakwenda kulia hapo. Lakini alipoambiwa kwamba watu wa Madina wanakereka na kilio chake na kilio chako, akasemaje? Akasema, sina muda mrefu wa kuishi, nitaondoka duniani. Ma aqalla mukthi baina adhhurihim, waambie wasisumbuke, umri wangu ni mdogo, wala sitobakia muda mrefu. Akawa mwenyewe asubuhi na mchana anamlilia baba yake mpaka mwili ukambadilika. Fatima binti ya Mtume akabakia ni mifupa, uso wa kupendeza ule wote ukasambaratika. Bi abi wa ummi, yakatokea yaliyotokea kwenye mlango wake katika jambo la ukhalifa na utawala baada ya Mtume, mazito ambayo hayasemeki. Mwisho wa yote, Fatimatu Zahra akaiaga dunia. Siku zake za mwisho zimefika, akaoga vizuri, akamwambia Asmaa binti Umais, naomba unitie udhu, unichukulie udhu. Akamtawadhisha vizuri, akamweka udhu vizuri, akajipaka manukato vizuri. Zahara akamwambia Asma, naomba nijinyooshe hapa, naomba unifinike, ukiniona baada ya dakika kadhaa njoo, baada ya dakika kadhaa njoo uniamshe. Ukiniona sitikisiki wala sifanyi lolote, ujue ya kwamba nimekusha ondoka duniani. Na kweli baada ya muda kadhaa Asmaa binti Umais akenda kumuamsha Fatima.
Fatima amka. Akiusukuma mwili wake Fatima amki. Alipoufungua uso wa Fatima na mwili wa Fatima, akampata Fatima ameondoka duniani. Akawatuma watu wakamuita Hasan na Hussein. Hasan na Huseini walipokuja wakawa wanamlilia mama yao, wanamwambia mama, naomba utusemeshe hata neno moja, naomba mama utueleze hata neno moja, neno la mwisho. Asma akawaambia Hasan na Huseini, mama yenu amekufa, nendeni mkampe habari baba yenu. Fatima akawa ameiaga dunia. Hasan na Huseini wakatoka kumpa habari, kumpelekea habari baba yao Amirul Mu'minin Ali. Ali, pole kwa msiba wa Fatima. Ali pamoja na ushujaa wake, alipopewa habari kwamba Fatima ameondoka duniani, Ali alishindwa kuvumilia, akaanguka chini. Aliponyanyuka akawa analia huku anasema, nani wa kupeana naye pole baada yako Fatima? Fatima baada ya mtume kuondoka duniani, ilikuwa tukimkumbuka mtume, mimi na wewe tunapeana pole. Wewe umeshaondoka duniani, nani wa kupeana naye pole? Lakini kinacholiza zaidi, na nenda kaiulize tarikhi na historia, ilikuwaje kuwaje binti ya mtume akazikwa kwa siri? Ilikuwaje kuwaje binti mama yao masharifu akawa hajulikani kaburi lake? Ya sahiba zaman, maulaya pole. Ya sahiba zaman, ya mahdiyu hadhihi lumma. Ewe Imam Mahdi, unapotaka kumzuru Ali unakwenda Najaf unamzuru Ali. Ukitaka kumzuru babu yako Hussein unakwenda zako Iraki unawazuru. Ukitaka kumzuru Hasan Zainul Abidin unakuja zako Madina. Billahi alaika, wapi unamzuru Fatima? Masaib na mabalaa kwa watu wa nyumba ya mtume yakaendelea, hayakusimama hapo. Akazikwa Fatima kwa siri, idadi ya vidole. Uulize ummati Muhammad, ndio hivi walivyomlipa mtume wao? Ndiyo haya malipo ya mtume aliyoleta ustaarabu, ndivyo hivi mlivyomlipa binti yake kumzika kwa siri na hamjui amezikwa wapi. Dhulma zikaendelea. Ali ibn Abi Talib akabakia peke yake, yakamkumba mengi, falastu adhkuruhu, yakamkumba mengi mpaka akanyanyuliwa upanga na fulani, akaambiwa tunao uwezo wa kukuua wakati wowote. Kipindi Zahara yuko hai kidogo, Ali alikuwa na hifadha na stara kwamba watu wanamuona aibu binti ya mtume yuko hai. Lakini baada ya Fatima kuondoka duniani, watu wakaona Ali hana kizuizi chochote. Mpaka siku ya mwisho Ali yuko kwenye swala ya asubuhi, zikapangwa njama za kummaliza Ali. Yuko ndani ya swala ya asubuhi, ndani ya msikiti. Ibn Muljam al-Muradi akaingia na upanga, upanga uliokuwa na sumu, akamsubiria Ali ametoka kwenye sijda. Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'ainullah akaunyanyua upanga akauweka juu ya kichwa cha Ali. Ali alichokitamka ni kitu kimoja, akisema fuztu wa rabbil Kaaba, Nimefaulu na apa kwa Bwana wa Al-Kaaba. Jibrili akawa anashuka huku anasema, tahaddamat wallahi arkanul huda, wallahi nguzo za dini leo zimevunjika kwa kuuawa Ali. Tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini zimesambaratika. Leo yule kiongozi yule mwenye kutahadharisha amepigwa upanga. Ali akabebwa, swala ya asubuhi akashindwa kuimalizia, akabebwa Ali na wanawe Hasan na Hussein. Ali yule aliyekuwa shujaa anapelekwa nyumbani. Alipokaribia nyumbani, akawaambia wanawe, naomba mnishushe muweze kunikamata nitembee kwa miguu yangu miwili. Ali, kwa nini utembee kwa miguu? Kwa nini ushushwe? Anasema naona aibu, Zainabu ataniangaliaje nikiwa katika hali kama hii? Zainabu ataniangaliaje? Amirul Mu'minin Ali, siku iliyofuata Ibn Hubaira daktari anamwambia Ali, nimeliangalia jeraha ulilokuwa nalo, au si wasiyatak, kama una wasia unataka kuhusia, usia hapa hapa. Kama unataka kuwaeleza wanao chochote, basi waeleze. Jeraha limefika kwenye ubongo, Ali hutopona, lazima ufe. Ali akawahusia wanawe waangalie mayatima, wawe na nidhamu, wawe na taratibu. Amirul Mu'minin Ali akaiaga dunia, akazikwa na yeye kwa siri, akazikwa na yeye kwa siri, na kaburi lake likawa linajulikana kwa watu maalum, likabakia mpaka kipindi cha utawala wa Bani al-Abbas, ndiyo watu wakagundua kaburi la Ali Amirul Mu'minin. Masaib na misiba kwa masharifu yakaendelea, na kizazi cha Mtume misiba ikaendelea na matatizo. Likamjia balaa Hasanul Mujtaba, amefunga swaumu ya sunna, umefika muda wa kufuturu, akawekewa sumu kwenye maziwa lala ambayo ilikuwa ndiyo chakula chake. Alimamu Al-Hasan maziwa yale alipoyatia tu mdomoni, pale pale akayaacha, sumu ikaanza kutembea kwenye mwili. Akamwambia Jaada, ulichokuwa unakitaka hutokipata, uliokuwa unayatarajia kutoka kwa Muawiya ambaye ndiye aliyempa sumu Jaada, hutokipata. Alimamu Hasan, sumu ikawa inatembea kwenye mwili wake, sumu ikawa inapita kila mahala. Hasani akabadilika rangi, akawa sio Hasani yule tunayemtambua anayependeza. Alimamu Al-Husaini akaja kumwangalia ndugu yake. Alipofika akampata ndugu yake ameweka dishi, anatapika damu na vipande vya nyama kwa sababu ya uzito wa sumu aliyopewa. Alimamu Al-Husaini akawa anamlilia kaka yake kwa yale yaliyomkumba, lakini Alimamu Al-Hasan akawa yeye analia kumlilia Husaini. Hasan anamuuliza, Husaini anamuuliza kaka yake, kaka, kinachokuuliza ni nini? Kinachokuuliza ni kufa. Alqatlu lana ada, kufa kwetu sisi ni kitu cha kawaida. Wa karamatuna min Allahi shahada, na ni fahari sisi kufa vifo kama hivi. Kipi ambacho ni kigeni kwako? Allahu akbar. Alimamu Al-Hasan anamjibu kaka yake, anamjibu mdogo wake Hussein, anamwambia silii kwa sababu nitakufa. La, kinachoniliza ni Karbala.
Kinachoniliza, la yaumaka yaumika ya Aba Abdillah, wewe siku yako ni nzito, wewe jambo lako ni zito. Kinachoniliza ni ile siku ambayo watu 30,000 watakusanyika waje kukuua wewe na ukiwa peke yako, na kipindi hicho sisi sote hatupo, uko wewe peke yako. Akamuhusia mwanawe Qasim, anamwambia Qasim, idha raaita ammaka fi ardi Karbala wahidan faridan fala tatruk fi nusratih, utakapomuona ami yako katika ardhi ya Karbala yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, usiache kumsaidia ami yako. Husaini yuko mbele za kaka yake Hasan. Sumu ilivyokuwa imezidi, Alimamu Al-Hasan akakata roho, akaondoka duniani. Dhulma zikaendelea kwa watu wa nyumba ya Mtume, zikaendelea kwa masharifu, hata katika masala ya mazishi ya Alimamu Al-Hasan. Alimamu Al-Hasan alihusia azikwe pamoja na babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini hilo halikuruhusiwa. Janaenza lake liliponyanyuliwa, Marwan ibn al-Hakam akatoa mshare akalipiga janaenza la al-Imamu al-Hasan, akalirushia mshare. Akatokea mtu anasema, la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Allahu akbar! Mtu ambaye humpendi ni nani? Mtu ambaye hampendi ni Hasan. Wakati Mtume anasema mimi ninampenda Hasan, Mungu nakuomba mpende Hasan, na Mungu mpende atakayempenda Hasan. Lakini alitokea mtu akasema, la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Al-Imamu al-Husain ili asilete vita na mizozo, akenda akamzika kaka yake Al-Imamu al-Hasan katika sehemu ya Baqi Madina. Alipomaliza kumzika, Husaini akawa anamlilia kaka yake, huku mwenyewe akisema, aadhanu sha'ri am tatibu majalisi wa khadduka ma'furun wa anta salibu aashrabu maa almuzni min ghairi ma'ih wa qad dhamina alahsha'u minka lahibu saabkika ma nahat hamamatu aikati. Husaini, Hasan, hivi baada ya kufa kwako naweza kweli mimi nkenda nkaoga? Naweza kweli nkashevu nywele zangu nkaziweka vizuri? Na wewe uko chini ya ardhi, uko katika mazingira haya magumu. Nitakulilia muda wa kuwa ndege wapo kwenye miti yao, muda wa kuwa wanyama bado wapo. Saabkika, nitaendelea kukulilia. Gharibun wa atrafu lhijazi tahutu ala kullu man tahta. Gharibun, Hasan, umekuwa mgeni na miti na mchanga wa Hijazi unakufinika. Ala kullu man tahta turabi gharibu, yoyote aliyoko chini ya mchanga ni mgeni. Masaib hayakutulia hapo kwa nyumba ya Mtume, yaliendelea. Alimamu Alhasan baada ya kufa kwake, Muawiya ibnu Abi Sufyan anavyoelezea Alimamu Albaqir, aliwafuatilia Mashia, akawa anawaua fi kulli hajarin wa madar, akawa anamuua mtu yoyote anayempenda Ali.
Mtu yoyote anayependa kizazi cha Mtume. Al-Imamu al-Baqir anasema nyumba zikavunjwa. Ukiwa na tuhuma tu kwamba wewe ni Shiatu Ali, unampenda Ali, nyumba inavunjwa. Mazingira yakabakia hivyo mpaka kikaja kipindi cha Aba Abdillahi al-Husain. Husaini akabakia sasa, haiwezekani tena kubakia katika mazingira kama haya, potolea mbali nitoke nikauawe katika ardhi ya Karbala. Akatoka Husain, haiwezekani tena, dini ya Mungu inakufa. Husaini akaenda kwenye kaburi la babu yake Mtume. Alipofika Husaini akamlilia baba yake, akamlilia babu yake Mtume, huku akimuomba Mungu kwamba anataka atoke babu yake Mtume awe na yeye. Husaini akapata kausingizi, akamuona Mtume usingizini. Mtume anamwambia Husain, endelea na msafara, wewe nenda, usisimame. Una jambo kubwa ambalo Mungu amekupangia, lakini jambo hilo mpaka upate shahada ndio utaweza kulipata. Husaini akatoka huku wanaogopa wakati wowote anaweza kuuawa yeye na watoto wake. Alipofika Maka ikatoka amri kutoka kwa Yazid ibn Muawiya. Amri gani? Ikatoka amri kwamba Husaini auawe hata lau kana mutaalliqan biastari al-Kaaba, hata kama atakuwa amekamata yale manguo ya al-Kaaba, Husaini auawe. Ndiyo amri iliyotoka kutoka kwa Yazid. Abi Abdillahi al-Husain akaifanya hija yake ya ifradi. Baada ya hapo akafanya safari kuelekea Karbala. Anaelekea Karbala, watu wengi alikuwa nao, lakini watu walikuwa kila wakijua habari za kufa kwamba watu wamebadilika, gurupu linapungua. Husaini akafika siku ya pili katika ardhi ya Karbala katika mwezi huu wa Muharram. Alipofika, farasi wake akakataa kwenda, mnyama wake akakataa kwenda. Akauliza, ardhi hii inaitwaje? Hapa nchi hii inaitwaje? Akaambiwa nchi hii inaitwa Ghadhiriya. Akauliza, laisa lahu ismun akhar, ardhi hii haina jina jingine, ni Ghadhiriya tu. Wakazi wakamwambia jina jingine panaitwa Nainawa. Husaini akauliza tena, ardhi hii haina jina jingine, ni Nainawa na Ghadhiriya. Akaambiwa inalo jina jingine. Jina jingine ardhi hii inaitwa ardhu karbin wa bala. Ardhi hii inaitwa Karbala. Husaini akapiga, akaleta istirja, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Akasema shukeni. Akawa anaishiria akisema, hapa ndiyo yatakuwa mahema yetu, hapa ndiyo itatokea hivi, hapa ndiyo patatokea vile. Husaini akabakia katika ardhi ya Karbala mpaka inafika siku ya saba, maji yakazuiwa yasiingie na wala yasifike kwenye nyumba ya Mtume na watoto wa Mtume. Kiu ikawa sio ya kawaida. Asubuhi ya siku ya 10 ya Ashura, Husaini akajipanga pamoja na watu wake wachache, mapambano yakaanza. Muda haukuwa mrefu mpaka mapambano yanatulia, maswahaba wote wa al-Imam al-Husaini wameuawa. Husaini akabakia yuko peke yake. Akaswali swala ya adhuhuri, akaswali swala ya alasiri, swala ya hofu. Sahaba aliyekuwa akimkingia mishare akaanguka chini, Anamwambia Husaini, je, nimetekeleza? Nimetenda haki? Husaini anamwambia umetenda haki, na nenda kanisalimie babu yangu. Wakauawa maswahaba wake wote, wakaanza kupambana watu wa nyumbani kwake, akina Aliyul Akbar, akina Qasim. Abul Fadhl al-Abbas alipotaka kupambana yeye hakuruhusiwa. Hussein akamwambia kama hakuna budi wende ukalete maji, nenda kawaletee maji watoto. Abul Fadhl al-Abbas yakamkumba ya kukatwa mikono yake miwili, akaanguka chini ya ardhi. Anamuita kaka yake Husaini, Aba Abdillahi adrikni, kaka njoo unisaidie. Husaini akaja kama vile unavyoona simba mkali. Alipofika anamwangalia kaka yake yuko katika mazingira, mdogo wake yuko katika mazingira ya ajabu. Husaini alitamka akisema, alana qad inkasara dhahri, hivi sasa tena mgongo wangu umekusha vunjika, nguvu zozote za kutenda siwezi tena kufanya lolote, siwezi tena kutenda chochote. Alana qad inkasara dhahri. Husaini akawa amebeba kichwa cha mdogo wake anakipangusa mchanga. Abul Fadhl anamwambia kaka yake, kaka unafanya nini? Anamwambia nakipangusa kichwa chako mchanga. Anamwambia kaka, hivi sasa kichwa changu nakipangusa mchanga, lakini baada ya lisali moja man yamsahu ra'sak, baada ya lisali moja wewe utakuwa na nani? Nani atapangusa kichwa chako ya Aba Abdillah? Abul Fadhl akamwambia kaka, unataka kufanya nini? Naomba kiache kichwa changu uondoke. Hussein anamwambia la, nataka nikubebe nikupeleke kwenye hema kama nilivyowapeleka wenzako, kama nilivyowapeleka wengine, akina Aliyul Akbar na akina Qasim. Abul Fadhl akamwambia kaka yake, hapana, naomba usinipeleke kwenye hema. Kwa nini? Kwa sababu nilimwahidi Sukaina kwamba nitampelekea maji, niliwaahidi watoto kwamba nitakwenda na maji. Sukaina atakwenda kuniangalia vipi? Al-Imam al-Husayn alayhi salam, wakati yuko na mdogo wake Abul Fadhl al-Abbas, roho ikamtoka. Husaini akamuacha Abul Fadhl pale pale alipokuwepo. Husaini akarudi kwenye hema, anapangusa machozi yake huku analia. Mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Sakina. Sakina akenda akashika kamba ya farasi ya Husaini, anamwambia baba, una habari zozote kuhusu ami yangu Abbas? Hal indaka khabarun bi ammi al-Abbas? Una habari zozote? Una habari yoyote kuhusu ami yangu Abbas? Arahu qad abta, mbona amechelewa? Aliahidi kwamba atatuletea maji, na si kawaida yake ya kuchelewa, na si kawaida yake ya kuahidi kitu asitekeleze. Baba, au nipe habari amekufa. Husaini akamwambia mwanawe, mwanangu Sakina, kaa ukijua kwamba baba yako, ami yako Abul Fadhl hayupo tena duniani. Husaini akabakia peke yake, akasimama kwenye uwanja wa mapambano, akapambana. Tarikhi inasema yoyote aliyekuwa anapambana naye mmoja kwa mmoja, Husaini alikuwa anamkata kichwa. Walipoona vile, wakatoa amri, wakasema, Husaini huyu ni shujaa wa kupindukia, nendeni mkamshambulie kwa pamoja. Elimamu al-Husaini akashambuliwa kwa pamoja. Huyu anampiga jiwe, huyu anamrushia mshale, huyu kama ana fimbo anampiga nayo, mpaka Husaini akaanguka chini ya ardhi, hawezi kufanya lolote. Kwenye hema Watoto wake wanamsubiria, huenda akarudi. Farasi akarudi kwenye hema. Farasi alipofika kwenye hema, Zainabu anamwambia Sakina, nenda kampokee baba yako Hussein. Sakina anakwenda, anakuja kuleta habari. Anamwambia shangazi, farasi amerudi peke yake, farasi hakurudi na baba Huseini. Zainabu akashindwa kuvumilia, akapanda juu ya kichuguu, akawa anaangalia kwenye upande wa mapambano, akawa anaita, habibi ya Husein, kipenzi changu ewe Husein, in kunta hayyan fadrikna, Huseini kama bado ni mzima njoo tusaidie, farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah, lakini kama utakuwa umekufa basi hatuna cha kusema, tunamuachia Mungu. Zainabu alipofika alimpata kaka yake kwenye mazingira magumu na mazingira ya kutisha, akawa analia, anamwangalia Hussein. Ndiyo Hussein huyu ninayemtambua, amepigwa mshare kwenye kifua, mshare wa ncha tatu, amepigwa mshare umeingia kwenye jicho lake, amepigwa mawe kwenye uso wake. Ni Hussein huyu mtoto wa Mtume, ndiyo huyu ambaye hata hatamaniki, ndiyo huyu ambaye hata sura yake imekuwa ya ajabu. A anta akhi Husain, hivi ni kweli wewe ndiyo kaka yangu Hussein? A anta kahafuna, hivi wewe kweli ndiwe mlinzi wetu? Hivi wewe ndiyo ambaye umekuja, ndio umekuja na sisi kutoka Madina? A anta ibnu Fatimata az-Zahra. Ya Hussein, anta ibnu Fatimata az-Zahra, hivi kweli wewe ndiyo mtoto wa Fatima? Anta ibnu Ali al-Murtada, hivi ni kweli wewe ni mtoto wa Ali? Umar bin Saadi akatoa amri, Shimri shuka, nenda kamtandike Zainabu aondoke. Shimru bin Dhiljawshan akashuka na bakora akamtandika Zainabu ili aondoke. Baada ya kuondoka Zainabu akampiga mateke Alima. Umar bin Saadi akatoa amri, ende mtu akamchinje Huseini, ende mtu akamkate kichwa Huseini. Kila aliyekwenda kutaka kumkata kichwa Huseini alishindwa. Alikuwepo mtu mmoja ambaye si Muislamu, ni Mkristo. Umar bin Saad akamwambia nenda kamchinje Husein. Akachukua kisu akaenda kumchinja Husein. Mkristo alipokwenda kumwekea kichwa Husein, akamwambia wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mfuasi wa Isa. Akamwambia umesoma Injili vizuri, umesoma Taurati vizuri? Akamwambia ndani ya Taurati hakuna jina fulani? Akamwambia ndiyo. Akamwambia jina hilo ni Muhammad, ni babu yangu. Ndani ya Taurati hakuna jina fulani? Akamwambia huyo ni Ali, ni baba yangu. Katika Taurati hakuna jina fulani mahala fulani? Akamwambia ndiyo. Akamwambia huyo ni Fatima mama yangu, huyo ni Hasani kaka yangu, huyo ni Ali baba yangu, na mimi unayeniona ndiyo fulani kwenye Taurati, jina langu ni Hussein. Mkristo yule akashindwa kumkata kichwa Ali Imam Hussein. Ndipo alipokuja Shimru bin Dhiljawshan alaihi laainullah. Shimri alipokuja akamkanyaga kwanza Imamu Hussein. Baada ya kumkanyaga akamkalia kifuani kwake, akatoa upanga, kisu chake alichokuwa nacho. Alipoanza kumchinja ukawa upanga haukati. Hussein akamwambia, unajua kwa nini haukati? Akamwambia, hapo unapokata ni mahala ambapo Mtume alikuwa anapabusu. Hapo ulipoona kisu hakikati ndiyo mahala ambapo Mtume alikuwa anabusu.
Ndio maana kisu hakipiti. Shimru bin Dhiljawshan akamgeuza Abi Abdillahi al-Husayn. Baada ya al-Imamu al-Husaini kukatwa kichwa, Zainabu anatoka anaangalia kwenye uwanja wa mapambano, mazingira yamebadilika, kumekuwa na upepo mkali na upepo mzito. Akenda akamwambia Zainul Abidin, Zaini, hebu njoo. Akamkamata akamtoa nje, akamwambia, mwanangu, kuna nini? Kumetokea nini? Zainul Abidin akaangalia kwa makini. Alipoangalia kwa makini, mazingira yamebadilika, ulimwengu, dunia imekuwa nyeusi, kumekuwa kuna tisha. Zainul Abidin akatulia, akaangalia kwa makini, akamwambia Zainab, shangazi, shangazi, anza kukusanya virago, shangazi, anza kuandaa watoto. Hussein amekusha uawa. Shangazi, hebu angalia, umeona pale juu ni kitu gani? Kile ni kichwa cha Hussein kimetundikwa kwenye mkuki. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako Mungu ya Rabbi, tumefunga safari, tumekuja kuwatembelea wajukuu wa Mtume na watoto wa Mtume na kizazi cha Mtume katika ardhi hii ya Kaole. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zao, kwa utukufu wao, yale yote tuliyokukosea katika maisha yetu Mwenyezi Mungu tusamehe. Mwenyezi Mungu, kwa baraka za mabwana waliozikwa hapa, kwa baraka za masharifu hawa, kwa baraka za damu hii ya Mtume, sote tuliokuwepo hapa, kila mmoja na matatizo yake, kila mmoja na changamoto yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa utukufu wako, tuondolee changamoto tulizokuwa nazo. Kila aliyekuwa na matatizo kazini kwake, kwenye kibarua chake, kwenye sehemu yake ya kutafutia riziki, Mwenyezi Mungu tunatawasali kwako kwa baraka ya mabwana wakubwa waliozikwa hapa na kwa baraka ya familia hii ambayo damu yake ni damu ya Mtume. Mungu tunakuomba tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, nyuma ya msikiti huu na mbele ya msikiti huu, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za mawalii hawa, tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Kila aliyekuwa na hali mbaya ya maisha, Mwenyezi Mungu itengeneze hali yake hawe na hali nzuri. Kila ambaye hana kibarua, ya Rabbi mpe uwezo awe na kibarua ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu sisi hukubali dua zetu kwa sababu ya madhambi mengi tuliyokuwa nayo, lakini ya Rabbi tunatawasali kwako kwa baraka za mabwana wakubwa waliozikwa hapa, kwa baraka ya damu ya Mtume iliyozikwa hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi tupe maisha yaliyokuwa mazuri ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi tuondolee aina zote za umaskini na ufakiri na uombaomba ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tufikie mahala tunakuomba wewe mmoja, hatumuombi mwingine yoyote ya Rabbal Alamin. Ilahi, kwa baraka za masharifu waliozikwa katika maeneo haya na kwa baraka za wacha Mungu waliokuwepo maeneo haya, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tumefunga safari, Tumetoka huko tukaja hapa kwa sababu ya kukupenda wewe Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rasulallah, yapeleke maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muambie Mungu kwamba tumefunga safari, tumekuja kuonyesha upendo wetu kwa kizazi cha Mtume. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde, utuhafidhi, utulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Yoyote anayetukusudia sisi kwa shari, kwa baraka ya Mtume Muhammad, shari hiyo isitufikie. Yoyote anayetukusudia kwa ubaya, ya Rabbi tunakuomba ubaya huo usitufikie. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, jumuiya yetu ya Tanzania Ithna Asharia Community ipo katika changamoto kubwa, ina mapungufu mengi, ina kasoro nyingi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, hushindwi na jambo. Mungu ikamate jumuiya hii isimame, ikae kisawasawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba, hauza yetu ina changamoto nyingi, haijakaa vizuri. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka zako isimamishe, isimame, ikae kisawasawa. Yoyote anayewakusudia kwa shari, mashehe wake, walimu wake na jumuiya yetu, anayekwenda mbele kutaka kuisambaratisha na isisimame, ya Rabbi asisimame yeye mwenyewe kwa miguu yake miwili. Ya Rabbi akumbwe na mambo, ashindwe na fitna yake ambayo itafeli. Mungu tunakuomba ya Rabbi, watoto wetu waliokuwa wadogo, Mungu tunakuomba uangalie kwa macho yako mawili, uwalinde ya Rabbal Alamin, wakuwe wafikie mahala ni watu wema na watu wazuri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile marhumina wetu waliotangulia mbele za haki, hususan ndugu zetu waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo, akina Dr. Kanju, akina Sheikh Abdallah Seif Linganaweka, akina Sheikh Muhammad Qasim, akina Bwana Mlosi na wengineo, akina Dada Fatima na wengineo ambao Mungu tumeishi nao vizuri, tulikuwa tukiwapenda. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za masharifu waliozikwa hapa, Mwenyezi Mungu yafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Naomba mikono juu. Ya arhamar rahimin. Ya Allah, haijasikika bado. Naomba ya Allah mpaka masharifu wasikie. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrati ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.